Na wewe, kwani huna kwenu? Kila wakati ni kuja tu hapa. Unakuja kukaa na huyo mwenda wazimu mwenzako ili muweze kukaa na kuweza kuzungumza namna gani ya kuweza kumweka baba yangu katika kiganja, si ndio? Eti mgeni usiyekauka katika majumba ya watu, unachokifuata hapa unafuata kitu gani? Hatutaki kukuona. Nadhani ulishakuja tena, na kama ni kuzungumza tayari mlishazungumza, unaweza ukaondoka. Hakuna hata chakula wewe. Kila siku ni Paula, leta chakula, mgeni amekuja. Mgeni gani wewe? Eti nikuulize, mnashindwa kutafuta sehemu ya kwenda kukaa na kuzungumzia mpaka mje mkae katika hii nyumba yetu na kukaa na kuzungumzia? Kama hujaja na dawa nitajuaje? Nitakuwa na uhakika gani kama hujabeba vijidawa huko vya kuja kumlevya baba yangu katika mapenzi yasiyokuwa na msingi? Eti wewe Kigagula, Kigagula mwenzako kakuita, si ndio? Mtoto una roho mbaya wewe, mwana Isaya mkubwa kabisa wewe. Una tabia gani wewe? Hivi unafikiri Claudia anaweza akafanya mambo kama hayo? Unafikiri Claudia anaweza akafanya mambo ya ushirikina? Una akili timamu? Sikiliza nikwambie, fanya mchezo na watu wote, lakini usifanye mchezo na mimi. Tena sio katika kipindi hiki. Kichwa changu kimevurugwa kiasi kwamba naweza nikakuvuruga hapa hapa katika hii nyumba ya baba yako. Mtu mzima kigego wewe. Wewe una utoto gani? Una utoto gani? Wenzako wameanzisha familia, wako na familia zao huko, wanalea watoto na waume zao. Wewe umekaa hapa unapigana kelele kila wakati. Kumbe mwanangu huku anapitia mambo magumu. Sasa sikiliza nikwambie, wewe ni sio mtu wa kuniambia kwamba mimi eti nisije hapa. Wewe kama nani? Angekuwa baba yako anaongea ningeweza kumsikiliza, lakini sio wewe. Roho mbaya kukwambia ukweli, nakwambia nena kwa lugha, nena utakavyo, lakini ndo nishakwambia tena, wacheni kujijaza hapa, acheni kuleta ushirikina nyumbani hapa, mwacheni baba yangu. Najua kabisa mnafikiri kama mnaweza mkapata mali yoyote. Kwa taarifa yako, kama ni kikundi cha familia, kama ni ujamaa wa familia, hapa mmekwama, kwa sababu nitaenda na nyinyi sambamba kabisa. Na haka ka Claudia ndo nsichokitaka kabisa huku ndani, kwa sababu hiki ndo kinacholeta kauzibe hapa. Mimi nashindwa kupatiwa haki yangu kama mtoto. Ya anajidai mama. Mama gani? Kandurunje kale katakuwa mama yake na? Sikiliza nikwambie, hamkukaa na mwenenu vizuri mkamfunda. Anapokuja kwenye majumba ya watu akumbuke ana wenyewe, ataondoka kama alivyokuja. Najua nalazimisha sana kuolewa na baba yangu, lakini nitamtoa huyo kama paka mwizi. Subiri, ni wakati wa muda tu na utaona. Kwani wewe unajikuta nani haswa? Unajikuta nani? Sikiliza nikwambie wewe, mtoto wa kike, wewe ndo hujakalishwa chini na kufundwa. Unavyoonekana ni mpumbavu, tena una akili timamu. Unafikiri kwamba Claudia amempendea Daudi pesa? Unafikiri kwamba Claudia mapenzi yake kwa Daudi wewe unaweza ukayayusha? Kwa taarifa yako, kama Daudi atampatia chochote Claudia, ni amempatia kwa mapenzi, na wewe huna chochote kile cha kuweza kufanya. Na ukifungua mdomo wako tena kwa mara nyingine, nakwambia tena, nitakupiga katika nyumba hii hii ya baba yako, na utakuwa huna chochote cha kufanya. Na unapoona sura yangu, niache nipite. Naitwa mwanakulivuruga, mwanakulikung'uta. Sasa kama unafikiri kila anayeingia hapa ni cholomaji cholomaji, sio mimi. Mshenzi mkubwa wewe, uso mrefu utasema tangawizi iliyokosea njia ikaota vibaya bila kumwagiwa maji. Mwehu mkubwa wewe, weka ng'we nikuzabue mibao hiyo. Huna adabu. Kalete maji huko ninywe, na usilete uone. Shemeji yangu akirudi nitaanza kusema kabla huyo mama yako wa kambo, naona anakuchekea, naona anakuchekea yule. Sasa mi nitakufunza adabu. Nataka nipe siku mbili tu za kukaa hapa, uone namna utakavyonyooka. Shingo ile utasema ndege joni bwana. Mume wangu, najua umechoka na unataka kulala, lakini kuna mambo ambayo hatujazungumza mimi na wewe. Hebu niambie baby, unataka mtoto? Unataka mtoto mwingine? Hivi una plani za kuongeza mtoto? Nataka nijue ili nijue mume wangu una mawazo gani, umesimamia wapi, Kwa sababu unajua tujawahi kukaa mimi na wewe tukazungumzia kuhusiana na masuala ya mtoto. Kwa hiyo ningependa kufahamu. Ni kitu ambacho nimekuwa na hamu kwa muda mrefu kutaka kufahamu, kwa sababu naona jambo hili litanisaidia mimi kwa namna moja ama nyingine. Eti mume wangu, unataka tumuongezee Ruthi pamoja na Imelda ndugu yao, ama unaona kwamba Ruthi na Imelda wanatosha katika familia yetu?
Mke wangu, yaani leo umeniuliza swali ambalo moyo wangu unapenda na ungependa kulisikia. Nahitaji mtoto na wewe. Nilikuwa nasubiri the right time uweze kuweza kupunguza kazi, tuweze kukaa na kuzungumza. Mke wangu, mimi Dorian, hakuna kitu ninachoomba kama wewe kuweza kupata mtoto. Naomba asubuhi saa 6 na jioni. Unajua Imelda pamoja na Ruth wameshakuwa watu wazima. Sasa hivi tunahitajika kupata mtoto ambaye tutamlea kwa mapenzi yote, mimi pamoja na wewe. Na hiyo itakuwa ni ishara ya penzi letu na itakuwa ni kiunganishi chetu kizuri. Kila tukimwangalia yule mtoto, tutajua mtoto huyu ametengenezwa kwa ajili ya mapenzi yetu. Mke wangu, tambua kwa jinsi ninavyokupenda, ndivyo hivyo nitakavyokuwa baba bora wa watoto wetu.
Oh, mume wangu, sikujua kama unapenda mtoto. Yaani sikujua kabisa. Nilijua ungeniambia kwamba Sara mke wangu, naona kwa sasa tuna watoto ambao wametoshea na hatuwezi kuongeza wengine. Dorian mume wangu, naona ni kwa namna gani unavyonipenda. Naona ni kwa namna gani unahitaji kuwa na familia na mimi. Nilijua kwamba tumeoana ili tuweze kuwakuza watoto. Sikujua kama unatamani. Na kwa nini hujaniambia wakati wote huo? Mimi nilijua tu ni kwamba tayari tuna Imelda na Ruthi, tutapambana ili waweze kusoma shule nzuri, waweze kula vizuri, wakihitaji kitu chochote waweze kupata. Sikujua kama tunahitajika kuongeza mtoto. And guess what? Unakumbuka nilivyokuwa naumwa, nilivyoenda hospitali, nimepimwa malaria na kila kitu, nikaonekana sina. But guess what? Mimi ni mjamzito.
Asante mke wangu, asante mke wangu. Yaani leo siku yangu itakuwapo vizuri. Huu usiku naona nisilale, mke wangu. Nataka nikutoe dina. Nataka tutoke kesho, tukakae sehemu nzuri, tuongee mambo mazuri. Mke wangu, yaani hujui ni kwa kiasi gani umenipa news ambazo ni nzuri sana katika maisha yangu. Dorian, naenda kuwa baba tena baada ya miaka mingi, naenda kuitwa baba. Unajua ni namna gani ambavyo niko excited? Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo yaani leo umeufanya moyo wangu ukawa ni moyo wenye furaha. Mke wangu, nataka utambue wewe ni mke bora, ni mama bora, na nitawalinda wewe pamoja na mwanangu, pamoja na watoto wangu wote. Wewe ni kitu cha thamani sana katika maisha yangu. Kuanzia sasa hivi nitakuwa na kulinda zaidi ya malkia.
Thank you babe. Thank you so much.
Muda wako wa kuishi bure kaka yangu umeisha. Nimekuja kufuata kodi hapa, sijaja kupoteza muda wangu. Na kama unafikiri kwamba nilikuwa natania swala hili, nataka nikutambulishe kwamba sina utani na wewe. Nataka kiukweli utafute hiyo pesa, usiniletee mchezo. Na mimi sina muda wa kuweza kupoteza na wewe wakati zote hizo. Otto, wewe ni mtu mzima, inabidi ujipiganie kama mtu mzima. Unashindwa kuwatunza wazazi wako, basi tafuta kodi na pesa ya kula. Naamini kabisa hilo halitokushinda, liko ndani ya uwezo wako, na hakuna kitu chochote ambacho utashindwa kufanya katika maisha yako. Huna kitu chochote ambacho kinachokuingiza gharama. Nadhani umenielewa vizuri. Hii nyumba ni ya kwangu na baba alinikabidhi mimi. Kwa hiyo nachotaka kuanzia mwezi ujao ni kodi yangu. Nimekuletea mkataba uweze kusaini.
Yaani wakati nimekaa na kutulia, kimwanga kinakuja. Kinakuja kabisa, eti kinaniambia nianze kulipa kodi. Hii nyumba ni ya kwako, ulileta tofali hapa.
Sikiliza nikwambie, yule mzee Grayson na akili yake ilivyokuwa ndogo, awezekana alikupatia hii nyumba, lakini wacha nikwambie, hii nyumba ni ya baba yangu, ni ya mzee Grayson, na mimi Otto ni mtoto wa mzee Grayson. Kama alikuambia kitu chochote, akaenda akabeba mtoto eti aliyemzaa huko nje, takataka, tena mtoto wa kike, akaja akamkabidhi mali. Uliwahi kuona wapi mtoto wa kike anaweza kupewa mali na baba yake eti? Na sisi wa kiume unataka turithi nini? Hapa hakuna kodi, hakuna kitu chochote, na hauna mahali popote pa kwenda kunipeleka, kwa sababu hii nyumba ni ya kwangu mimi Otto, na sio mtu mwingine yoyote, na hakuna wa kuniambia kitu kingine chochote. Nadhani umenielewa sasa niliyoyasema.
We nahisi una degedege, nakwambia nahisi una degedege na hujapona. Una kichaa wewe, unaenda wazimu. Sasa sikiliza nikwambie, ngoja huo mwezi ufike, usilipe hiyo kodi, utaona nitakavyokutoa huko nje. Utaenda kutanga na njia kama mwanaume. Usiniletee upuuzi hapa. Unaleta upuuzi tu, unalelewa lelewa tu. Niwe mtoto wa nje, niwe mtoto wa mgombani, niwe mtoto sijui nilizaliwa wapi, sijali. Ninachojali ni wewe kulipa kodi yangu, na nadhani unanielewa hilo. Na sio kwamba eti nimekosa pesa, hapana. Nafanya kazi ambayo inaniingizia kipato kikubwa kabisa. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo wanaume wenzako wanaishi kwa jasho, damu. Sio unakaa tu na kuleta upuuzi hapa, unaniletea ujinga. Hivyo Otto, wewe unafikiri kwamba unaweza ukanibabaisha mimi? Takuonyesha na kwambia, hunijui vizuri. Naitwa Sikinde Gracious, kutana na mimi.
Sasa tutaona kati ya mimi na wewe ni nani ambaye kichwa chake kiko vizuri. Kama nitatoka katika hii nyumba, nitatoka marehemu, na hakuna mtu wa kunifanya kitu chochote. Sikinde, yaani nilikuleta mimi mwenyewe, nilikuokota kwanza huko barabarani ukiwa huna mtu yoyote ambaye angeweza kukusaidia, nikakubeba kama kifuko cha zambi, nikaja nikakitupa hapo. Alafu sasa hivi unataka kuniletea jeuri, uniletee mimi jeuri? Sikinde, unijui vizuri, hujui kwamba namna gani ambavyo naweza nikatatanika na wewe na huyo Grayson wako nikawasambaratisha. Kama umeanza kutembea na baba, uanze kusema. Wacha upumbavu wewe, unakuja kunitishia kidume mzima nyumbani kwangu, unakuja kunitishia, yaani umevaa na wigi ukajiremba kabisa kuja kunitishia. Silete ujinga hapa na silipi chochote.
Sawa, wewe si kidume, tutaona hiyo siku ikifika, utalia makamasi ya damu. Na pale kwa baba nisikuone, kwa sababu nitakutoa nje kama sikujui. Nataka upambane kama mwanaume, kapange chumba kimoja kisichokuwa na umeme wala kitu chochote, kwa sababu hata hela ya kupanga najua huna. Subiri chezo nitakalolicheza, makamasi ya ndege yatakutoka.
Mke wangu, nilisema ulale, unyoshe miguu juu. Huyo mtoto hahitaji ujikunje. Mke wangu, maandalizi yote ya harusi nitafanya mimi. Nimeshakwambia ukiwa unamhitaji mtu yoyote utampigia simu na atakuja hapa nyumbani. Huna haja ya kuamka wala kujigusa. Ukiwa unataka kitu chochote utanituma mimi Gracious niweze kukuletea. Sitaki upate tabu yoyote wala changamoto yoyote. Nahitaji mimi ndo niwe sasa mtumwa wako, na huyu Paula ambaye yuko hapa nyumbani ndio ambaye anatakiwa kusaidia kwa wakati ambao usipo, kwa sababu mimi natafuta chakula kwa ajili ya kwake pia. Amekaa anakula kama mtu hana kitu chochote ambacho anaweza kufanya, na akiweka mwe. Mke wangu, niambie, tupia huko hiyo takataka, kwa sababu sitaki hata kuiona mahali popote. Ipo hapo kwa sababu yako, huruma yako ndo iliyoiweka pale. Mtoto.
Jaji, nashukuru kwa huduma unayonipatia. Na kiukweli jaji, nachoka wakati mwingine kulala. Usijali, mtoto wetu atakuwa salama tu, na daktari ameshasema kwamba nimeanza kutoka kwenye hatari. Mume wangu, huyo Paula, mimi na yeye wala hatu hivi. Unamjua mwanao, hanipendi. Unajua ni Paula alienda kumwita yule ba mdogo na kumwambia kwamba aje ili tusiweze kufunga ndoa.
Unajua Zazi, nimekuwa nikikuficha mambo mengi, lakini naona mwisho wa siku atakaye kuja kuumia ni mimi. Huyu binti yako anatamani hata niondoke sasa hivi. Anaona kama nimekuwekea dawa, nimekugangia, lakini asijue upendo wangu kwako ni mkubwa kuliko dawa ama kitu chochote. Zazi, inabidi ufikirie namna ya kuweza kuongea na huyu binti yako. Sijui chuki aliyokuwa nayo dhidi yangu ni chuki ya nini. Utasema yani tunashare mume sasa.
Yaani Paula anakuletea jeuri, wewe bosi wake ambaye umekuwa ukimwonea kila wakati huruma. Huyu Paula ajui kwamba mimi ningeshamfukuza hapa kitambo kirefu sana. Anakaa hapa kama nani? Mtoto wangu wa mama yake aliweza kumficha, waendelee kujificha huko na mama yake Claudia. Yaani nilikwambia mke wangu akikuwekea tangwe, nataka uniambie hii huruma, huruma inazaa dhambi. Huyu ni binti mkubwa, sio mtoto mdogo. Huyu sio mtoto mdogo tukasema kwamba tukimfukuza huko eti atashindwa kuishi vizuri. Huyu ni mama mtu mzima, anafaa kuwa na familia yake huko, analeta ujinga. Nataka nizungumze naye kwa kirefu zaidi, aniambie kama ameshindwa kukaa hapa na kukuheshimu wewe kama mama yake, anaweza kubeba virago vyake na aende akajiuze kama dada zake wanavyojiuza huko. Sitaki kumwona hapa, sinileta ujinga kabisa. Ni mpumbavu, hana akili.
Zazi, huyu mtoto ni wa kwenda naye kikatili. Sio kwamba yani tumnyime vitu vyake vya msingi, no, lakini inabidi atambue sisi ni wazazi wake. Tena sio wewe pekee, hata mimi. Inabidi aniheshimu kama mama yake, kwa sababu mimi nakwenda kuwa mama yake na nitamleta mdogo wake. Ina maana kama asiponipenda mimi, anaweza akampenda mdogo wake? Ina maana kwamba hatoweza na hatoweza kuishi na mdogo wake vizuri. Sasa kutakuwa na umuhimu gani wa kuwa na dada asiyekuwa na upendo na mdogo wake? Kwa sababu kuna leo na kesho Zazi, tunaweza tusiwepo duniani. Ni nani ambaye atakaa na mwenetu? Yeye kama dada anastahili kwamba amlinde na amjali na ampende mdogo wake. Sasa kama anipende mimi, huyo mdogo wake anaweza kumpenda? Paula ana roho ya kikatili, ya kinyama. Wageni wangu anawajibu vibaya.
Yaani huyu mtoto anijui, nitamchakata kwenye hii mikono, hanijui vizuri. Ngoja leo uone, mjinga kabisa huyu.